Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in, amma ba'd. Ayuha almuslimun ibadallah, awali yote baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kadhalika kumsalia na kumsalimu bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, leo hii tutaangalia maneno ya Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, maneno ambayo aliyozungumza, maneno ambayo ni mazito kweli kweli, pale ambapo aliposema wama min katibin illa sayufna wa yabqa ad-dahru ma katabat yadahu fala taktub bikaffika ghayra shay'in yasurruka fi yawmi al-qiyamati an tara. Ayuha almuslimuna ibadallah, bila shaka imamu huyu anazungumza maneno ambayo ni mazito kuja kusema. Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a asema ma min katibin illa sayufna, kwamba hakuna mwandishi yoyote isipokuwa atakuja kumalizika, maana ya kwamba atakufa. Wa yabqa ad-dahru ma katabat yadahu, na pia kadhalika lasa, kwa kuwa huyu mwandishi atakuja kufa, unaambiwa yatabaki milele na milele, miaka na miaka, karne na karne, kile ambacho kilichoandikwa na mikono yake. Na ndio maana tukiangalia ni mashekhe wangapi ambao min ahli sunnati wal jamaa, ni miongoni mwa wanachuoni ambao wa ahli sunnati wal jamaa, akiwemo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, na pia kadhalika akiwemo Sheikh Muhammad Ibn Saleh al-Uthaymeen, na pia kadhalika akiwemo Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Wako wapi maulama hawa? Bila shaka maulama hawa tayari wameshaondoka katika ulimwengu huu, na pia kadhalika wallahi wameacha urathi mkubwa sana katika maisha haya ya dunia. Wamekufa, wameacha vitabu vingi kweli kweli ambavyo wameviandika kwa mkono wao. Sasa ndio Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a anasema wama min katibin illa sayufna, kwamba hakuna mwandishi yoyote katika ulimwengu huu isipokuwa atamalizika tu. Yarhalu fi hadhihi dunya, ataondoka katika ulimwengu huu wa dunia. Wa yabqa ad-dahru ma katabat yadahu, alafu yatabaki milele na milele, yatabaki miaka na miaka yale ambayo yaliyoandikwa kwa mikono yake. Fala taktub bikaffika ghaira shay, usiandike kwa kiganja chako au kwa mkono wako ghaira shay'in, kinyume na kitu ambacho yasurruka fi yaumil qiyamati an tara, kitakuja kukufurahisha siku ya Kiyama pale ambapo utakapokiangalia na ukiona namna hii. Leo hii tukiangalia watu wamejazana katika mitandao ya kijamii wanasokana, na pia kadhalika watu leo hii wanashindana kupata viewers, kusifiwa katika mitandao, kwamba mtu anakuwa na comment kweli kweli, comment nyingi. Hasa unakuta baadhi ya vijana wanakaa wana plani tufanye kitu gani ili tupate comment na tupate viewers mtandaoni. Wanakaa wanaweka kituko, alafu wanakidhihirisha katika mitandao ya kijamii. Lengo na madhumuni tu kwamba ili wachekeshe watu, lengo na madhumuni tu ili wafundishe machafu, mambo ambayo ni ajabu kweli kweli katika ulimwengu, yanaenea kwa kila aina ya mvivio. Sasa unaambiwa sasa watu wana plani vitu ambavyo vinakuwa sio vizuri na kadhalika, vinafundisha machafu katika mitandao ya kijamii, unatuma mambo kama hayo. Sasa aandae mtu kama huyu majibu ya kumjibu Allah tabaraka wa taala. Ni bora wewe utume katika mtandao kitu ambacho kina faida na wewe, maanake ya kwamba kesho siku ya Kiyama, maanake ya kwamba kitakuja kufurahisha wewe baada ya kufa, kwa sababu kama vile ambavyo wanavyozungumza wale ambao wenye kusema ya kwamba wanasema alqail, asili ya ule mtu ambaye mwenye kuzungumza, yarhalu, huwa anaondoka katika ulimwengu huu wa dunia, wa yabqa almaqal, baada la ya kuondoka ule ambaye ni mwenye kuzungumza, unaambiwa yanabaki yale ambayo yaliyozungumzwa. Maanake ya kwamba kama umejirekodi ukatuma makala yako, umeandika kitabu chako.
Ukajirekodi alafu ukatuma katika mtandao wa kijamii, ipo siku tu utakufa, lakini baada ya kufa unaambiwa yatabaki yale maneno yako tayari yako katika akaunti zako yakienezwa na watu na mengineyo. Na ndiyo maana tukiangalia ni wasanii wangapi wa Bongo Flava wameshakufa, lakini nyimbo zao bado zinaimbwa mpaka leo hii. Ni wasanii wangapi wale ambao walikuwa ni maarufu kweli kweli katika mazingira ya hapa Bongo tayari wameshakufa, lakini tayari zile igizo zao na movie zao bado zinaonyeshwa katika ulimwengu huu. Angalia sasa, kama mtu huyu ameekti mambo ambayo ni ajabu, mambo ya upuuzi, alafu bado yale mambo ya upuuzi yako yanaendelea tena kwa kila aina ya mvivio, mtu huyu ana hali gani mbele ya Allah? Mtu huyu ana hali gani mbele ya Allah tabaraka wa taala? Bila shaka kama mtu huyu amejirekodi na kadhalika, akaacha urathi mbaya, akaacha kitu ambacho ni kibaya duniani, na pia kadhalika kitu kile bado kinaendelea, unaambiwa mtu huyu tayari kule kaburini adhabu ndo zinaongezeka, adhabu juu ya adhabu, na pia kadhalika anaye majibu ya kumjibu Allahu subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ma min katibin illa sayufna wa yabqa ad-dahru ma katabat yadahu fala taktub bikaffika ghayra shay'in yasurruka fi yawmi al-qiyamati an tara. Wa sallallahu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.